Tena. Chanzo kidogo, matokeo. Biashara ya karanga, matokeo. Biashara ya vitumbua, matokeo. Sinaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara isiyoeleweka lakini matokeo. Biashara ya kuuza miwa lakini matokeo. Huyo ndio mtu anayetembea na Mungu. Biblia inasema ya kwamba anaweza akawa na chanzo kidogo, akawa anauza vitumbua, lakini mkawa mnashangaa anasimamisha nyumba ambayo watu wanashangaa kupitia kuuza vile vitumbua. Wanashangaa imekuwaje? Hapana, kupitia chanzo kidogo, mtu aliye na upako, aliye na neema ya Mungu, huwa Mungu analeta matokeo makubwa. Sinaongea na mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia ile faida ndogo ambayo inaonekana ni ndogo, ambayo mwingine anasema haikidhi hata kwa bajeti ya siku moja, lakini utashangaa kuna mtu anachenji kwacha, anabeba mafedha yako hivi, mengine anaweka hadi kwenye kifungashio, hakuna anachokifanya. Alichokifanya ni kwenda ile wanaita flat screen kubwa, alafu ameweka kitanda kikubwa, ameweka na sofa nzuri, lakini hakuna kinachoendelea. Lakini kuna mwanamke mmoja anauza karanga, anauza machungwa, ameweka mgongoni, ameweka kichwani, anazunguka juani, baadaye anarudi nyumbani, anarudia nyumbani kwake. Sinaongea na Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale wamefungwa kuziona fedha, lakini Mungu hutumia kile kile kidogo ulichonacho kufanya mambo makubwa. Nikutamkie leo mchana wa leo, kitu ambacho unacho kikuletee faida kwa jina la Yesu. Haleluya! Kikuletee matokeo, kikuletee faida. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa kipindi kile Musa anamlilia Mungu, Mungu akamuuliza Musa, mbona ninaona kuna kitu kidogo mkononi? Akasema, Baba, ninayo fimbo. Akasema, hiyo fimbo unaweza kuibeba? Akasema, ndio, ninaweza kuibeba. Vitu vyetu ni vidogo wakati mwingine, miradi yetu ni midogo wakati mwingine, miradi yetu inabebeka wakati mwingine. Amina, inabebeka namna hii. Kuna watu wanachinga, maanake miradi yao inabebeka mkononi. Sinaongea na Bwana Mungu, vitu vyako vinabebeka. Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Anamwambia, Baba, nina kafimbo. Anasema, si kanabebeka? Akamwambia, ndio kanabebeka. Anasema, kwa sababu kanabebeka, nyosha katikati ya bahari. Haleluya! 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 Mchana wa leo hapo kwa mchango ambapo umekapata, kanyoshe kwenye kiwanja. Haleluya! Kanyoshe kwenye simenti, kanyoshe hapo. Anza na hiyo simenti moja, utafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Amina. Haleluya! Haleluya! Ukitembea na uwepo wa Bwana, yaani kutofanya vitu ni kwa sababu hatutembei na uwepo wa Bwana. Hey, hautang'ang'ana sana kwamba Bwana nipe vikubwa ili nifanye makubwa. Sio kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu, kwa kitu kidogo unafanya mambo makubwa. Nasema hivi, kuna mtu unasema nataka kujenga na unasema kwamba na sina fedha. Kanuni ya Mungu ni kwa kitu kidogo kufanya kitu kikubwa. Unielewe. Namaanisha kwamba usiogope kuanza, usiogope kuthubutu, usiogope kwenda kupunguza. Naongea na Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo 300,000 unayo, hiyo 400,000 unayo, unaiona ni ndogo. Hebu nenda kaulizie kiwanja kwa jina la Yesu. Nenda kaulizie. Kanuni ya Mungu ni kitu kidogo kwenye kitu kikubwa. Sinaongea na Mungu. Utashangaa umelipia uwanja wa milioni 2 na wewe hujijui umelipia vipi, kwa sababu ulianza ukasema Bwana, nilianza na kidogo. Ndio maana Biblia inasema hivi, usiudharau mwanzo wako mdogo. Halo? Halo? Tikisa mwenzako. Tikisa mwenzako, mwambie usidharau kitu kidogo ulicho nacho. Rudia tena, sema usidharau kidogo ulicho nacho. Sema kwa sababu Bwana.
Shika simu, shika simu, shika simu sasa.
Sema kwa sababu Bwana atakufanyia makubwa kupitia hicho kidogo ulichokibeba, kupitia hicho kidogo ulicho nacho, Bwana ataleta matokeo makubwa. Bwana ataleta matokeo makubwa. Mwambie mwenzako, Mwambie acha kujidharau, kwa sababu unakaanga vitumbua. Hivyo vitumbua vimebeba nyumba yako, vimebeba uwanja wako, vinapeleka watoto sekondari. Kwa jina la Yesu,